Yaani kisa alikuwa moja.
Kalia sana. Unaambiwa mpira huu tunacheza leo hapa huko kwa Makolo. Robertinho kashindwa uvumilivu, Try Again kashindwa Try Again ajiita Engineer Hersi. Mwana anamwambia atakufukuza niache.
Wanagombea.
Mimi Engineer Hersi sasa hivi.
Wanagombea majina.
Robertinho ajiita mimi ndo Gamondi, mimi ndo Gamondi. Watu wanagombana kwa niachie hilo jina, niachie hilo jina.
Yaani imefikia hatua yani hao viongozi tu mpaka wachezaji.
Nasema hadharani engineer ni muongo. Max Nzengeli hajamtoa Kongo. Atuambie ukweli unajua.
Na maana gani sema hivyo?
Subiri, kama kamtoa Ufaransa atuambie, unajua ya mambo sio. Kama kamtoa Brazil atuambie. Yule unajua yule hajamtoa Kongo bwana, yule Hey, yule mkongomani gani yule?
Huyu Max Nzengeli hatoki Kongo.
We fundi kama malaika wa kheri nyeka kaandika thawabu mpaka anaenda kumwambia bwana Mwenyezi Mungu thawabu za Max hizi hapa zimetosha. Kitabu kimejaa. Kitabu cha Max Nzengeli.
Chama leo hajacheza Pacome.
Mama yupo nje katulia. Yaani ilipila ndo tulikuwa na Miss Skudu, sasa anaingia Gamondi anawatoa wote, anabaki Skudu peke yake na JKT. Alafu anapiga vidanadana.
Tuache bana wewe.
Nakwambia Skudu anapiga yanauli wewe Skudu unamuonaje?
Yaani timu itoke abaki mwenyewe. Si magoli yote anarudi hapa.
Akiama kutibu na wakimbiza wote kawarudisha kapeleka kushoto kaeka kulia. Ili pila la Yanga shekhe. Yaani wewe chukua ile mechi download kwenye simu yako, hata kama una mpenzi lala nao kitandani, utahisi tumelala na mahbuba.
Wewe unalinganisha mapenzi na vitu vingine ambavyo havina maana.
Mapenzi weka mbali na Yanga shekhe, Yanga ina mapenzi makubwa kuliko kitu chochote.
Mahaba.
Mapenzi ya nini sasa kama Yanga inakupa furaha kama hivi?
Yaani wewe huna shida kabisa.
Mimi sina shida shekhe. Mimi sina shida. Sasa unapata mapenzi mimi najua.
Unajua mapenzi Fuma? Ndio hayo ambayo unalinganisha na Yanga.
Wengi wanalia, wengi mimi naumwa sina shida. Wote wanalilia mapenzi hao. Sasa kwa Yanga una furaha, wewe unakuja una enjoy tu chuma ya kwanza, unakaa. Eti wakaza kaza JKT wakakaza wakajua mzigo. Hatimaye wametia amri. Nirudie nile shairi.
Wape salamu.
Nirudie nile shairi.
Wape salamu. Wape salamu tuondoke. Wape salamu tuondoke.
JKT wametii wamesalenda kwa Yanga, wakapigana saluti amri bila kupinga, wakasema wananchi tumekubali mabingwa. JKT kafungwa gereza la wananchi. Yani yule mwanajeshi kafungiwa, haya toka huko, sisi ndo wananchi.
Wananchi wamesimama.
Wenye nchi tumefunga. Tulia hapo. JKT kafungwa yani
Wenzenu lakini wanawaangalia tu hivi kwa jicho lao, wanajua tu bado hatujakutana. Ngoja.
kutana na nani mpira ule uliocheza Tanga mbovu?
Nyama Simba mnyasi.
Unajua kuna muda mwingine Mwenyezi Mungu anaangalia, da huyu bwana huyu mputa huyu nimpe tu basi naye ajizi nimtie moyo maisha ya duniani, nimpe, unapewa kidogo. Lakini ndo alichofanywa Simba, kapewa tu ngao ya jamii lakini hakustahili. Kwa hiyo sisi tumerudi na tunaonesha ubabe wetu. Haya magoli matano matano. Kwani Masamia singehamishia NBC Premier League kwamba magoli matano atoa milioni 5? Sio goli moja milioni 5, yani ukifunga magoli matano unapewa milioni 5. Angefanya hivyo.
Sasa itakuwa hamna fair.
Angefanya hivyo. Yaani naambia Wallace Karia, kesho inshallah anapanda ndege anaenda makao makuu ya FIFA kushtaki Yanga anaharibu NBC Premier League. Huwezi kufunga magoli matano mechi mbili mfululizo.
Kila mechi. Bwana, shukrani.
Asante sana brother.
Watako hatimaye tukawafungulia magoli matano, lakini Masau Bwire, I want to send for him the message. Masau Bwire, basi eleweka, huko Ruvu Shooting, huko JKT, huko Namungo. Haya basi njoo kwenye timu inayopata matokeo. Kesho kutwa na nili msimu unaokuja unaweza ukashangaa JKT imeshuka daraja. Tutamuona tu, sijui yuko Namungo, sijui nimweke wapi au anaongea kidogo hivi, vitu vina muda vinaaibishaga. Talk small please, Masau Bwire. Hizi ni timu, ukiongea basi ongea vitu unavyovijua. Ongea basi vitu ambavyo you are able so that even if they can come to you, you can be able having what evidence and facts to answer people. So when I can go and ask him, what did you say and what was the ball of football of today? Asibeze Yanga, nawaambia wasemaji wote sijui wa JKT sijui wa Namungo, kwa kweli wasio wanaisema Yanga. Waiseme Yanga baada ya kupata matokeo, lakini before they never know. Sisi tumejipanga, we have arranged ourselves. Sisi kikosi tunao, mpaka nimetamani leo tuwe tunachomekea basi kila siku magoli mawili ya Max. Nimetamani uwe mtoko wa kila siku wa kuchomekea because he is giving us things which we did not expected. Even you cannot see the gap of Mayele, the gap of Mayele I say, kwa sababu timu yetu saizi kila mtu ana beki anafunga, yao kasi umemwona amefunga pale. Yaani kila mtu anayetaka anajipigia tu, anajipigia. Pacome angeingia mule lingekuwa goli. Yaani kila mtu anayetaka. Sasa mimi nilipofikia niwaombe tu TFF, kwa kweli niwaombe. Najua ndugu yetu Karia atakuwa anapata shida sana. Nimuombe tu Karia Atulie. Yani sasa hivi kama walipata that Community Shield, he will not get another trophy. We are going to take the trophy of NBC and the trophy of FA. Na atakuwepo anatuangalia until ataenda kwa waganga sana, ataloga sana. But Young Africans, we play a really football. Tunacheza mpira ulio halali. Hatuna mpira wa kona kona, hatuna mpira wa kufanya corruption. As we are playing football, we are playing the football which is real. Never, I have nothing to say about Young Africans. I have nothing to say. Whenever I come here at Chamazi, Chamazi has already been like our pitch. Yani tumeshawazoea tu kama uwanja wetu. Ndio maana nilikuwa nasema uwanja huu bora tu wangeuita Yanga Complex. We could do marvelous things more than this. I'm telling you dada. Una swali la mwisho?
Swali ni kwamba mechi mbili sasa hivi kwa Young Africans, lakini imeweza kufunga magoli 10, kitu ambacho timu nyingine kimeshindikana hivyo. Pengine siri ni nini hapo namna Uwezekano wa kuongezeka idadi ya magoli?
Let me tell you. Let me tell you, kocha amekuja Gamondi amejipanga. Ukiachana kwamba ni kocha ana analyze football, he is able to see what hapa nimecheza na timu hii nifanye nini kwa wakati gani. Amewasoma kipindi cha kwanza tumepata goli moja, akawasoma kwamba hawa wanakuja na mbinu gani. That's why ameweka sabu zile zilizokuwa benchi zikatuletea matokeo, na unavyojua mpira wa Gamondi sasa hivi ni wa speed. Kwa hiyo anytime you will be expecting a goal. Yani hujakaa vizuri, you will be expecting a goal. Namuona mzee wangu wa Yanga ananipa hai. Msumi, nipo hapa naisemea Yanga. Naisemea Yanga vizuri aise. Nikija klabuni unipe jezi.
Lina, Sasa umevaa koti, ni baridi ya kileleni au?
Ehe, niambie. Baridi kweli limenishika baridi. Although I'm sweating, hii sweat ni ya baridi. Baridi limenishika. And the last word, I want to congratulate my players. No any player of Young Africans has never let me down. And still I want to congratulate my boss, Hamisi, anaitwa Musa Hamidu. Mnavyoniona nakuja uwanjani, sijui nakuja, yeye ndo boss wangu anayeniweka mjini, ananilipiaga tiketi. Boss Hamidu, popote ulipo, watawi wa gerezani Kariakoo, nakushukuru sana. Then ask me last thing so I can disappear.
Sasa hizi tano zinaweza zikamkuta hata Simba.
Yo, maskini ya Mungu, yani huyo saba. I'm telling you, put this interview in live, you will reveal it. Saba.
Kwa ukuta wa Yeriko ule.
Ukuta wa Yeriko? Onana mvua Eleni uniambie kuna kuta wa Yeriko. Huyo watermelon uniambie kuna nani? Kuna watermelon Miquissone yule mbeba zege. Ndio maana alienda kucheza mpira huko Ulaya, alienda kubeba zege aongeze kifua, awe na six pack. Never. Huwezi kunidanganya kwamba Simba wanacheza mpira, never.
Una shangwe sana leo.
Na shangwe unataka nicheze nini? You want me to play?
Kidogo basi.
Nicheze, mimi nitacheza kiaya. Yo! Yo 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 yo. Bojo sa nikugambira bojo JKT bashatuka nke binyobwa bojo bashatuka nke binyobwa. Yo